Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inaendelea kutimua vumbi katika viwanja tofauti tofauti, lakini weekend hii Azam FC watakuwa nyumbani sasa wakimkaribisha Namungo Football Club kutokea kule Ruangwa mkoani Lindi. Mchezo wa mzunguko wa kwanza walifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Edward Charles Manyama. Safari nyingine tena hii wako hapa nyumbani, lakini kumbuka bado wako katika nafasi ya tatu. Competition ni kubwa sana kati yenu na Singida Big Stars, lakini hatimaye Singida baada ya kupoteza mchezo wake dhidi ya Young Africans mmerejea pale na kama kuna afueni maybe.
Sisi hatuwezi kuwa na ushindani mkubwa na Singida.
Kwa nini?
Sisi tunatafuta breakthrough ya kutoka nafasi ya tatu ambayo imetuzoea zoea hii miaka miwili mitatu ya sasa hivi. Kwa sababu 2011 12, 12 13 tuko nafasi ya pili. 13 14 tukawa wa kwanza. 14 15, 15 16 nafasi ya pili. 16 17 tukapotea kidogo tukawa nafasi ya 4. Lakini 17 18 tukarudi nafasi ya pili. Kuanzia 18 19 ndio tumekuwa nafasi ya tatu mpaka sasa. 18 19, 19 20, 20 21, 21 22. Na sasa ilikuwa 23. Tunataka tutoke huku. Tunataka turudi kwenye nafasi zetu zile za kwanza, kama ya pili au ya kwanza, zile za zamani. Tunataka turudi. Sisi hatuwezi kuwa na ushindani na Singida. Singida washindani wake ni hao wengine.
So Azam FC walikaa nafasi ya tatu, lakini za
Hapana, sisi kukaa unaruhusiwa, yani kukaa mara moja unaruhusiwa. Ni demokrasia. Lakini at the end of the day hawaruhusiwi kuwa pale. Yaani kuna wakati demokrasia unaacha pembeni, unatumia udikteta kwamba Singida hawaruhusiwi kukaa pale juu. Unasikia? Kwa hiyo hawataki kukaa mbele yetu sisi. Yaani Singida hawataki kukaa mbele yetu sisi. Sisi ndio tunataka tukae mbele yao kila wakati. Kwa hiyo wamerudi wanakostahili kuwa, na sisi tunatafuta nafasi zaidi ya hiyo. Kwa as it stands hatuwezi kuvuka nafasi hii tulionayo kwa mazingira jinsi yalivyo, lakini sio sehemu ambayo tunaifurahia sana. Sisi tunataka tuvuke hapo. Kwa hiyo ukisema sisi tuna ushindani na Singida tunaumia sana.
tatu.
Kwa nini ushindani na Singida sisi?
Si walikaa nafasi ya tatu na nyinyi mkawa mnaitafuta.
Hapana, kukaa nafasi ya tatu haina maana kwamba unashindana na sisi.
Kwa hiyo hamna ushindano na hamtaki kusikia.
Si hatuwezi kuwa na ushindani na kina Hussein bwana. Hussein vipi bwana? Hao watu wanalazimisha ushindani na sisi bwana. Vipi bwana? Wewe nyinyi Masanza, wewe utashindana na Dodoma Jiji kila siku, timu yako ya kanda ya Ziwa pale, nani kanda ya kati, mko wote mnakutana pale Dodoma jirani.
Masanza na vijana wake pale hatari. Majirani.
Wao kiwanja wao kifungiwa wanahamia kwenu, nyinyi mkifungiwa mnahamia kwao.
Samia Dodoma.
Ndio kawaida. Lakini tunawakaribisha, mmepata nafasi ya kucheza kimataifa msimu ujao, kwa sababu hizi nafasi nne za juu hazifikiwi tena. Kwa hiyo Singida mwakani kwenye kombe la shirikisho, karibu ni mchezo kwenye uwanja mzuri hapa, mchezo kwenye uwanja mzuri.
Tumia huu.
Ana sijui kama tutumie uwanja gani, lakini nawakaribisha kwenye uwanja mzuri. Karibisha kwenye uwanja mzuri wacheze, wapigwe pigwe na tai na nia bango bango na nini, uwanja ambao taa zizimiki, wacheze vizuri michezo yao hapa.
Nitakupata kwenye dirisha la usajili na vitu vyako.
Dirisha la usajili. Si tushamaliza sasa hivi.
Likishafunguliwa tu Turudi kwanza, hujamaliza. Zaka, mna mchezo dhidi ya Namungo wa marudiano. Mchezo wa kwanza uliisha goli 1 mlipata. Mnarejea nyumbani ambapo Azam FC hapa mnapatumia vizuri sana uwanja ambao watu wengi wanapafahamu.
Ya, Namungo ni timu nzuri sana. Ni timu nzuri na tunashukuru kwa kutusaidia kulegeza vyuma, kwa sababu wao ndio walianza kulegeza vyuma, sisi tukafika tukafungwa na hati zote. Wao ndio walianza kulegeza vyuma. Kwa
Wanasema ilikuwa ni kitchen party, sijui send off.
nini hiyo?
Wao wanasema
Wao ndio walifanya kitchen party? Oh, haya wanajua wao. Sasa sisi tutakuja kuonesha. Kwa hiyo hapa inakuja kufanyika nini sasa? Reception au nini? Au stag do. Unajua stag do?
sasa nini?
Stag do hujui? Stag do ni ile sherehe ambayo wanaume huwa wanafanya kupongezana kama wanaume wenzao wameoa. Yaani mwanaume anapooa, wanaume kwa wanawake sana wanafanya kitchen party ya wanawake. Sasa wanaume wanafanya stag do inaitwa. Labda stag do itakuja kufanyika hapa. Kama walishafanya huko.
Wanasema waliwalegezea. Walishaanza kuwatengenezea mazingira, nyie mkaenda mkamaliza shughuli.
Sisi tukaenda kufungua kabisa nati. Wao walilegeza vyuma. Tukaenda kufungua nati kabisa. Kwa hiyo tunakutana na Mungu hapa. Mechi haijawahi kuwa rahisi hata siku moja, japo mara nyingi wakija hapa wanateseka. Ni mara moja tu hapa walipata sare katika msimu fulani na walishangilia sana ile sare, walisawazisha goli kwa sekunde ya ile ya mwisho kabisa. Walisawazisha goli. Na hapa hapa goli hili hili mpira uliingilia hapa. Tuuma sana ile mpira. Na kwa hasira tangu ile mechi wasawazishe hapa, tumewafunga mfululizo mpaka leo. Yule ulikuwa msimu wa 2021. Ilikuwa mechi ya raundi ya Raundi ya kwanza, mechi ya mwisho ya raundi ya kwanza. Tukatoka 2-2 hapa. Baada ya pale tumewafunga mfululizo kwao na hapa, kule kwa hapa. Kote tunawapiga. Kwa hiyo mwaka huu ni msimu huu ni mechi nyingine tena tunakutana nao mechi ya mwisho hapa ya msimu huu. Acha tuone nini tutapata katika mechi hiyo.
Maandalizi yakoje kuelekea katika mchezo huo?
Maandalizi rasmi yameanza jana. Timu imefanya mazoezi jana na ilikuwa ingie kambini leo. Tarehe ngapi leo?
Tarehe 12, 11.
11 ilikuwa timu ingie kambini kwa sababu taarifa za awali mchezo ulikuwa mchezo tarehe 13. Lakini tukapata taarifa mpya kwamba mchezo tarehe 14. Kwa hiyo timu itaingia kambini kesho tarehe 12 tayari kwa mchezo huo.
Lakini mko tayari sasa?
Ndio tunaanza mazoezi. Kwa tayari kwa mchezo hapana. Tunaanza mazoezi, tumeanza jana mazoezi. Leo tutafanya tena mazoezi. Kesho tarehe 12 tutamaliza tarehe 13 ili ndio tuwe tayari. Baada ya mazoezi tarehe 13 ndio tutakuwa tuko tayari.
Mechi za mwisho mwisho hizi sasa mnamalizia ili kumaliza ligi na kila kitu. Mna huwa hapa lakini pia mna Tanga, alafu mtarejea hapa.
Tanga, Ni bahati mbaya sana kwa wapinzani wetu kwa sababu sisi katika misimu yote tunapoenda kwenye mwisho wa ligi namna hii mara nyingi tunakuwa tuna majeraha mengi sana kwenye timu yetu, kwenye kikosi chetu. Wachezaji wengi wanakuwa wanaumwa, hawamalizi kikosi. Safari hii bwana wote, yani safari hii wachezaji wote wote wazima, wote kabisa wazima. Jambo la kwanza. Jambo la pili, msimu huu sisi hatujapata majeraha makubwa ya kuweza kusafirisha mtu nje ya nchi kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tuko vizuri dakika za mwisho na inshallah tutatumia hii fitness tulionayo kumalizia ligi vizuri.
Mnawapangia dozi gani Namungo?
Hapana. Kitu kikubwa ambacho mwalimu Kali anaandaa kwenye Kali Ball anaandaa mchezo mzuri. Mchezo mzuri sana utakuwepo. Garanti matokeo sio rahisi, lakini mchezo mzuri sana utakuwepo. Itapigwa mbunge la kutosha sana. Kwa hata Namungo ajiandae kupiga mbunge zuri. Na mechi ya Azam FC na Namungo mara zote mbunge inakuwa kubwa sana, ushindani mkubwa. Watu wanaangalia, wana enjoy.